Ni muhimu kwanza wanasimba wakapata picha halisi aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye. Mtu asije akachukulia poa poa kwa kuwa ni kombe la shirikisho, kwa kuwa ni wa Libya, basi inawezekana ikawa ni mechi oya oya. Nimejaribu kuwaelezea wanasimba ili wapate picha halisi aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye. Kwanza si mpinzani wa kawaida kawaida kwenye michuano hii, mfano hii ya kombe la shirikisho amecheza mpaka hatua ya nusu fainali, lakini kwenye ligi ya mabingwa robo fainali amecheza, na sio historia ya zamani sana, ni mwaka juzi tu 2022 akacheza nusu fainali na 2017 akacheza robo fainali ya kombe ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini msimu uliopita amepoteza ubingwa katika nchi yake. Baada ya kuchukua ubingwa mara mbili mtawalia, msimu uliopita amekosa ubingwa, hali ambayo ikamfanya atengeneze upya kikosi chake kwa kuongeza wachezaji bora zaidi. Kuna mashine wamechukua kutoka Angola, mtu kama Bululu, lakini kuna mashine nyingine kutoka Tunisia ameleta hapo. Kwa hiyo wana wachezaji wa aina nyingi ambao ni matured na experience enough. Kwa hiyo hiyo peke yake inakupa taswira ya kwamba hii ni mechi ngumu, na wao kwa kuwa wanajitengeneza upya, kuna kitu wanakitafuta hasa kwenye michuano ya CAF. Kuna heshima wanataka kuitengeneza kwenye michuano ya CAF. Kwenye kutengeneza heshima kwenye michuano ya CAF hautakubali kuishia hatua za preliminary, manake lazima pambane kwenda hatua makundi na kwenda hatua za juu zaidi. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Tunasafiri hii leo kuelekea huko, tunakwenda kucheza moja kati ya michezo migumu kweli kweli, lakini jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Kama si ushindi, tupate matokeo ambayo yatatuwezesha kufanya kazi nzuri katika mechi ya marudiano. Katika mechi hii ambayo tunakwenda kucheza Libya, hii ni mechi ya wachezaji zaidi na benchi la ufundi. Wao ndo wenye uwezo wa kutuvusha katika mechi hii kwa sababu power yote ipo kwao. Katika mechi ya marudiano ya Septemba 22, hiyo ndiyo mechi ya mashabiki sasa. Power kwa maana ya control ya mchezo inabaki kwa wachezaji kwa asilimia kadhaa, lakini sehemu kubwa inabaki kwa mashabiki, kwa maana ya wingi wao watakavyokuja katika mechi ya marudiano tarehe 22, ndiyo urahisi na uwepesi wa mechi yetu dhidi ya Ahli Tripoli. Kwa hiyo nilichojaribu kuelezea wanasimba ni wajue ni aina gani ya mechi tunakwenda kucheza pale Libya.